Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatuna rafiki mwingine zaidi ya kwako wewe Yesu. Wewe ni rafiki yetu unayejua shida zetu, rafiki yetu wa kweli, rafiki usiye expire katika maisha yetu. Wewe ndio rafiki wetu wa kweli ukae juu mbinguni. Asante Bwana kwa neema na sana wakati huu ambao unaturuhusu sisi watoto wako Bwana kunyenyekea mahali hapa. Hii ni siku ya nne tena umetupa hapa Bonite kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya mama na baba na kijana na binti aliyefika mahali hapa na mtoto aliyefika mahali hapa Bwana, kuja kutafakari Bwana na kuja kupokea ujumbe wa neno lako. Baba rehema, tunasogea mbele zako tukiomba rehema na toba na msamaha pale ambapo Mungu tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Saa hii tunajiweka wakfu kwako Bwana. Saa hii Bwana tunanyenyekea tukiomba nguvu na uisho, kibali kutoka kwako. Ukatakase fikra zetu, takasa mawazo yetu, takasa na mioyo yetu Bwana, ili yale uliyokusudia kusema nasi jioni hii ya leo na siku hii ya nne ukaseme pamoja nasi Bwana. Roho Mtakatifu karibu, wewe unayebeba udhaifu wetu, wewe unayetusaidia hata hatuwezi kuomba, lakini unatusaidia. Roho Mtakatifu, ukabebe na udhaifu wetu pale ambapo sisi tunapungua, ukatusaidie tuongezeke hapo. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi mahali hapa. Asante Bwana kwa kuwa utamtumia kama chombo chako cha neema ili kupitisha lile kusudi lako katika somo na mada yetu kuu ya maisha ya maombi. Lakini katika siku hii ya leo tukiangalia namna mbalimbali ambazo Mungu tunapaswa kuzifanya wakati tunapoomba. Bwana, tunakuomba ukae pamoja nasi mahali hapa, uisho wako ukae pamoja nasi na nguvu zako zikashuke mahali hapa, ukifungua anga lako Bwana, tangu lile la kwanza hadi lile la saba, nasi tukisogea na hiyo damu yako, tukikaribia katika kiti cha rehema hiyo damu yako inayotupa ujasiri wa kukaribia hicho kiti cha rehema ili tupate na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Katika jina lako Bwana uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya siku hii ya leo, ni siku ya nne. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya dayosisi na jimbo kwa kutuandalia vizuri semina yetu na kutuletea somo zuri la maombi. Lengo la kutuletea maombi haya ni tusiendelee kutangatanga huko, lakini somo hili linatupa uwezo wa kuweza kuwa na maombi ya kina, maombi mazuri ambayo Mungu anayasikia, lakini yenye matokeo mazuri katika maisha yetu. Na leo katika siku ya nne tunalo somo letu ambalo tutapita kuona katika siku hii ya nne namna tofauti za kwenda mbele za Mungu katika maombi. Na zipo aina mbalimbali au namna mbalimbali za kutusaidia kwenda mbele za Mungu kuomba. Zipo nyingi, lakini tutataja chache tu jioni ya leo hapa, na baada ya hapo niombe tutasoma somo kutoka Zaburi ya 145 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Ile neno kwa uaminifu maana yake kuna mtu ambaye amezingatia namna nzuri ya kwenda mbele za Mungu, na ndiyo uaminifu ambao Mungu anapendezwa nao. Daudi anatukumbusha hapa kwamba tunapomkaribia Mungu kwa njia ya maombi tunapaswa kwenda kwa uaminifu. Wapendwa, ziko namna nyingi ambazo tunaweza kuzitaja za kutusaidia kwenda vizuri mbele za Mungu wakati wa maombi. Lakini kabla sijakupa namna zile, naomba nikwambie mambo yafuatayo, kwamba kila namna ambayo unakwenda nayo mbele za Mungu ina nafasi yake. Tutakuwa tuna namna tutakazozitaja hapa, lakini nataka nikuangalize na kukuambia hivi kwamba hizo namna ambazo nitazitaja hapa na tutajifunza hapa na tutafundishana hapa, kila namna ina nafasi yake katika hayo maombi.
Kwenda mbele za Mungu katika maombi si jambo la aina moja. Biblia inaonyesha kwamba waamini walimwendea Mungu, ama watu mbalimbali tunasoma katika Biblia walimwendea Mungu kwa namna tofauti tofauti. Kuna ambaye alikwenda mbele za Mungu akipiga magoti, kuna ambaye alienda mbele za Mungu akilia, kuna ambaye alienda mbele za Mungu akiwa kimya, kuna mwingine alienda mbele za Mungu akiwa anaimba tu, kuna mwingine alienda mbele za Mungu akiwa anaabudu, akiwa anasujudu kwa namna hiyo. Kwa hiyo leo tutaangalia aina hizo mbalimbali ambazo tunakwenda nazo mbele za Mungu na namna hizo ambazo ni nzuri ili kutufanya sisi kuwa waaminifu mbele za Mungu ama kukamilika mbele za Mungu. Wapendwa, pia namna hizi mbalimbali ambazo tuliziona zilikuwa katika mazingira yake tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana mazingira ya Bonite tofauti na mazingira ya Rao, tofauti na mazingira ya Chekereni, tofauti na mazingira ya eneo lingine lolote. Kwa hiyo mtu alikwenda mbele za Mungu hao watu katika Biblia kwa mazingira tofauti tofauti. Wapendwa, lengo la kuwapa hizi namna sio kuonyesha kwamba ni mtindo mpya wa maombi, hapana. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba tupate ule moyo mzuri wa kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu na imani. Lengo la kuwapa hizi namna ni ili wewe unapoomba ama unamtafuta Mungu uende vizuri mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kwa imani. Kwa hiyo ninaomba nitazitaja hizo namna mbalimbali na tutakwenda hatua moja kwa hatua nyingine, hatua moja kwenda kwa hatua nyingine. Namna mbalimbali za kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Namna ya kwanza ni hii, ni maombi ya kimya. Hebu sema maombi ya kimya yanatufanya tunakwenda mbele za Mungu ama tunamkaribia Mungu kwa uaminifu. Maombi ya kimya. Maombi haya ya kimya ni maombi yanayotolewa ndani ya moyo wa mtu anayemwomba Mungu. Maombi haya ya kimya. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza ni maombi ya kimya. Na haya maombi ya kimya yanatolewa ndani ya moyo bila sauti kusikika. Tuna mifano katika Biblia ambayo kuna watu walimwendea Mungu kwa maombi ya kimya, na tuna mfano mmoja wa Hana. Wakati wanafahamu Hana kwenye Biblia, Hana yule mama Hana ambaye aliomba kwa ameteseka kwa muda mrefu kwa utasa, lakini akawa anamlilia Mungu katika utasa wake na Mungu akamwona. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni ule wa kwanza mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Ananena, sauti yake isisikiwe. Unaona, ni kama mtu alikuwa anaomba lakini hatoi sauti, hatoi sauti yake haisikiki. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kwamba amelewa, akamdhania kwamba amelewa. Kwa hiyo tuna mfano wa maombi, nimekuambia maombi ya kimya. Siku ya Jumapili pia nilikupa mfano, niombe vitu viwili mara moja mwinjilisti hapa, na nikatoa mfano, na leo pia nitatoa. Inawezekana kuna watu wengine ambao hawakuwa Jumapili. Ninataka nikuelekeze kuna aina ya maombi, sio mtindo mpya, ila ni maombi yanayotusaidia kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, lakini kwa imani. Kwa hiyo inakuwa vitu viwili hapa. Kuna wakati mwingine pale umeomba, hii ni aina nyingine ya namna ya kuomba naizungumzia, kuomba kimya. Kuna siku ambayo hauna sababu ya kwenda mbele za Mungu, kwa maana ya kwamba mpaka uende useme Baba, unaeleza shida zako. Kuna siku chagua kukaa kimya, kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachukua viti viwili, unakaa kwenye kiti hiki na hiki hapa ni kiti cha Mungu, na unakaa hapo unamwambia Mungu, karibu, niko hapa leo, mimi nipo, ninakusikiliza. Unakaa kimya, unamsikiliza Mungu wako, unamsikiliza, unatenga muda wako kama ni wa dakika 10, 15, 20, unamsikiliza Mungu wako, na ukitafakari ukuu wa Mungu, ukiangalia uwezo wa Mungu, ukiangalia jinsi ambavyo Mungu amekupigania, amekutendea, kuna namna ambavyo Mungu alikuwa na wewe jana, japo leo unaona kama hayuko na wewe.
Unamtafakari Mungu, unamwangalia, unamfurahia Mungu wako, unamsikia Mungu wako akisema na wewe kwenye nafsi. Saa nyingine hata unafanya kichwa namna hii, ndio Mungu ya. Baadaye unamaliza pale, unamwambia asante Mungu, wewe ni baba yangu, kwa heri. Unachukua viti vyako, unaondoka, unaenda kazini, unaenda kulima, unaenda shambani na kadhalika. Bwana asifiwe. Maombi ya kimya. Kuna namna ambavyo Hana alikuwa akija kwenye madhabahu ya Mungu na akawa anaomba, na ndiyo maana Eli siku hiyo akamshangaa Hana, kwa nini leo Hana angali namjua mimi akija kwenye madhabahu hapa hakaagi kimya, anamueleza Mungu wake haja za moyo wake, anazungumza na Mungu wake. Imekuwaje leo Hana yule yule nilimwona jana au Jumapili iliyopita amekaa kimya? Eli akawa anajiuliza, anamwona mtu tu anamimina moyo wake kwa Bwana, anamimina moyo wake kwa Bwana, akashangaa, akashangaa hivi. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kuomba. Kwa hiyo kuna saa nyingine unaona mtu amekaa kimya ukafikiri haombi, anaomba. Ni namna ambavyo mtu amechagua kuomba. Bwana asifiwe. Hauombi wakati mwingine sauti itoki, lakini kuna namna ndani mwako unaugua kama Hana alivyokuwa anasema, naugua ndani mwake. Faida za kuomba maombi ya kimya: hufaa katika mazingira na utulivu wa hadharani. Hufaa katika mazingira, pengine mazingira yanaweza yakawa ya kelele, lakini katikati ya kelele umekwenda zako sasa, ni mziki limefunguliwa kwenye send off, alafu umekaa zako saa 2, saa 3, saa 4, kwa sababu jamani, mbona leo ninapita sijaomba? Na kawaida nyumbani kwangu saa 2 naomba, niko kwenye send off siku hiyo au kwenye ukumbi, kwa hiyo nisiombe? Uko zako kimya pale, ni mziki limefunguliwa huko, lakini bado unaendelea kumimina moyo wako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga maombi yako ya kimya. Kwa hiyo jambo la faida ya kwanza ni nini? Hufaa katika mazingira ya utulivu na hadharani pia. Lakini pia faida nyingine ya maombi ya kimya, Mungu husikia hata mawazo ya moyo. Mungu anasikia mawazo ya moyo. Faida nyingine ndiyo Zaburi ya 139 mstari wa 4, Mungu anasikia mawazo ya moyo. Zaburi 139 mstari wa 4. Kwa faida ya maombi ya kimya, Mungu husikia hata mawazo ya moyo. Mungu husikia mawazo ya moyo. Zaburi 139:4 inasema, maana hamna neno ulimini mwangu, hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Hapa tunafundishwa kwamba hata kama hatujaweza kutamka kwamba eti huyu ni bubu, basi haombi, hata bubu anaomba. Halo. Lakini faida nyingine ya tatu, hujenga uhusiano wa ndani na Mungu. Kuna maombi ya kimya yanajenga uhusiano wa ndani na Mungu. Lakini namna, faida ya nne, yanatiisha nafsi zetu. Maombi ya kimya yanatusaidia kutiisha nafsi zetu. Naenda kipengele cha pili, maombi ya sauti. Hapa wengi tunafanya, hatubishi maombi ya sauti, si ndio jamani? Kila mmoja huwa anaomba na kutoa sauti. Aina ya pili ya maombi, namna ya pili ya maombi ni maombi ya sauti. Haya ni maombi gani? Ni maombi yanayotamkwa kwa maneno yanayosikika. Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Umenilinda asubuhi mpaka jioni hii. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Amen. Naomba maombi yako ya ulinzi. Mungu aliyekulinda, umetoka asubuhi, umerudi. Yamesikiwa kwamba nimeomba maombi ya shukrani. Lakini yale ya kimya, maana yake unanyamaza kwa dakika chache, halafu unakuta yule mtu anaendelea na mambo yake. Kuna watu na mifano mbalimbali katika Biblia ambayo waliomba maombi ya sauti. Wa kwanza ni Yesu, aliomba maombi ya sauti katika Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ya 17 ni maombi ya Yesu, ile yote unaikisoma pale mstari yake yote. Lakini mitume waliomba kwa sauti pia kwenye Matendo ya Mitume 4:24. Hapo tunaweza tukasoma hapo Matendo ya Mitume 4:24, utaona watu walioomba kwa sauti katika Biblia, na hapa tunaona mitume waliomba kwa sauti. Matendo ya Mitume 4:24, Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Hebu sema walipaza sauti zao kwa moyo mmoja. Hao ni mitume, wakapaza sauti zao kwa moyo mmoja. Biblia imeweka hapa wazi, wakapaza sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola au Mungu, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Hawa ni mitume walikuwa wakiomba wakati wana upako ule wa nguvu na ule moto wa Roho Mtakatifu walioachiliwa siku ile ya Pentekoste, wanakwenda kuhubiri. Sasa wakati wanahubiri, watu wao wanataka kuwanyamazisha, wao wanapaza sauti. Faida zake ni nini? Faida yake ni kwamba hujenga imani ya anayesali. Sasa ukisali kimya, kuna mtu mwingine anaona kama vile sijasali, ama watu wengine wakapita hapo wakasema hao watu wasali. Lakini wakisikia watu huku wanaomba Baba katika jina la Yesu na kadhalika, wanasema huyu hapo kuna maombi. Kwa hiyo inajenga. Hata mtu anapita pale nje anasema ngoja na mimi niingie niungane nao. Lakini tukawa tuko hapa ndani ya kanisa kimya kimya, unakuta hata mtu akipita pale nje hawezi kujua kinachoendelea hapa ndani. Lakini kwa hiyo nikasema faida ya maombi ya sauti hujenga imani ya anayesali. Jenga imani ya anayesali. Lakini faida ya pili, husaidia kuzingatia maombi bila kuvurugwa. Husaidia pia kuzingatia maombi bila kuvurugwa. Faida ya tatu, hufaa katika vita vya kiroho. Naenda jambo la tatu au namna ya tatu ya tofauti ya kwenda mbele za Mungu. Hii ni kufunga na kuomba. Hebu sema kufunga na kuomba. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wazazi kwamba kuna mambo ambayo ili yaende, ili yafanyike, ni lazima patokee kufunga na kuomba. Yawezekani, ni lazima kufunga na kuomba. Mathayo 17:21. Mathayo 17 mstari ule 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hebu sema kwa kusali na kufunga. Hey, mambo mengine inawezekana ni pale kwenye familia. Unamwangalia kama mume wako ni hivi, amekuwa kila siku ni hivi. Kuna namna ambayo usiposali na kufunga haitoki. Ni wewe msichana huko hapa ni kabinti, hakuna hata kavulana kanakupigia au kuna namna ambayo unatakiwa ufunge na kuomba ili usikie. Ni mzazi huko hapa, watoto wa jirani unasikia huko kila siku pi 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 hey, pi pi pi, halafu kwako mabinti wamekaa hapo, hakuna hata mtu, au vijana wako wamekaa hapo, usikii pi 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 huko nyumbani kwako. Kuna namna ambavyo unatakiwa uombe na kufunga. Haitawezekana bila kuomba na kufanyaje? Na kufunga. Kuna watu leo hawafungi bali wanashinda njaa. Wanasema tumefunga, tuko kwenye mfungo. Na wengine wanatumia lugha nyingine, tuko mlimani. Ni sawa, ni sahihi. Lakini uko mlimani alafu unatukana watu. Uko mlimani hujasamehe watu. Uko mlimani wewe hauongei na jirani. Uko mlimani wewe na mume wako huzungumzi. Haujafunga, umeshinda njaa. Kufunga kuna maana nyingi, lakini naweza kukupa maana hii. Kufunga ni kutafuta muda wa utulivu na faragha na Mungu wako. Tunapofunga ni maombi yanayoambatana na kujinyima chakula ama kujinyima vile vishawishi mbalimbali. Sio chakula tu, chakula ni kishawishi kimojawapo, ili uweze kumtafuta Mungu na kwa bidii na kumkaribia Mungu kwa bidii. Faida unapofunga na unapoomba, faida yake ni nini? Jambo la kwanza, inaongeza umakini wa kiroho. La pili, unavunja vifungo vya giza. Tatu, hufungua mlango na mafunuo na majibu ya haraka. Ya mwisho, faida ya kufunga, unautiisha mwili wako kiroho. Namba 4 sasa ni maombi ya pamoja. Yanaweza yakawa katika vikundi, kuanzia kule kwenye ngazi ya familia tunaomba pamoja. Wewe uliyefika mahali hapa, anza leo unapotoka hapa, ujala chakula chako, ita watu pale. Mbona unaita watu fulani umekula? Muite, mnashikamana pale kama familia, ombeni na wahakikisheni, mkianza hiyo safari, muda sio mwingi, Sio vifungo kwenye familia, sio maroho mabaya yako kwenye familia, yataondoka kwa jina la Yesu. Nini kimeondosha hivyo vitu? Ni kitu kinachoitwa mao ya nini?
Na niombe sasa, tutaomba pamoja. Sema, ee Bwana, asante kwa siku hii ya leo, asante kwa jioni hii ya leo. Hii ni siku ya nne, ee Bwana, umetufundisha na kutuelekeza namna mbalimbali za kusogea mbele zako. Tunakushukuru ee Bwana kwa jinsi ambavyo umetupa mwongozo huu mzuri wa namna mbalimbali ya kufika mbele zako katika ukamilifu, katika ukamilifu, katika ukamilifu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe utakuwa pamoja nami, na nisaidie ee Bwana nikaweze kusimama katika kukuomba wewe kwa uaminifu katika ngazi ya familia na jamaa yangu na hata kanisani. Uniuishe tena kwa upya, niwe mwombaji, niwe mwombaji na nisiwe mtu wa kuombewa, katika jina lako takatifu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie na ninaomba unipiganie katika maisha yangu. Ninaomba ee Bwana uwe ngao na kigao kwangu, uwe msaada katika maisha yangu. Na ee Bwana, ninaomba unipelekee msaada kutoka patakatifu pako, patakatifu pako, ukanipiganie ee Bwana. Na hata ninapoondoka mahali hapa, uso wako uende pamoja nami, unipiganie ee Bwana. Kuja kwako hapa ee Bwana kusiwe bure tu Bwana, bali ukaniletee badiliko la kweli la kuwa mwombaji, la kuwa mwombaji, mwombaji anayekuomba kwa imani, anayekuomba kwa unyenyekevu, anayekuomba kwa utii. Asante Bwana kwa kuwa unakwenda kunigeuza na kunibadilisha. Ninakuomba ee Bwana, uso wako uende pamoja nami, uniandae vyema Bwana siku ya kesho nitakapofika mahali hapa kuomba kwa ajili ya uzao. Ee Bwana, ninaomba unitangulie na unifunike mbawani mwako. Uso wako Bwana uende pamoja nami. Ninaisogeza sadaka hii mbele ya madhabahu yako, ninaomba uipokee na uitakabali ee Bwana. Pokea na moyo wako sadaka ya kwanza na sadaka yangu niliyoishika katika mkono wangu. Ee Bwana, ukanene mema juu ya sadaka yangu, ukanene mema juu ya sadaka yangu, ukanitendee mema juu ya sadaka yangu. Utende mema juu ya uchumi wangu, utende mema juu ya familia yangu, utende mema juu ya biashara yangu, utende mema juu ya kilimo na ufugaji, utende mema juu ya ufundi na sanaa. Ee Bwana, ukanibariki katika maongeo yangu yote, na kapu ninalotoa uliongeze ee Bwana, uliongeze ee Bwana, siku kwa siku, kwa utukufu wa jina lako wewe uliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, usikie maombi yangu haya. Amen. Pokea baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufariji. Yeye Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Pokea baraka hizi za Mwenyezi Mungu kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mpe Bwana sifa na utukufu.